Vilio, majonzi, simanzi bado vinaendelea kutawala kwa upande wa klabu ya Yanga. Mashabiki wamezidi kupeana mioyo na kuendelea kutoa muda wa uvumilivu kwa timu ya Yanga, kwani sasa hivi tunajua nyakati hizi ni nyakati ambazo furaha haipo tena, imeshatoweka mapema. Na kwa wewe ambaye tayari umesha tazama zaidi matokeo ya Young Africans, bila shaka umeweza kujionea na unaelewa na unanisikiliza kwa makini hiki ambacho hapa najaribu kukufafanulia. Sasa kabla sija kuleta katika mada kuu ya leo na kujadiliana sote ili tuweze kujua kinaga ubaga nini shida pale klabuni Yanga, tumia wakati huu kwa yeye ambaye bado ama ndio kwanza unajiunga nasi hapa, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiachwe na kupitwa na taarifa, maarifa na habari muhimu na nyeti zote za burudani na michezo utazipata hapa hapa kutoka kwenye studio pamoja na channel yetu pendwa hii ya michezo. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuumizwa zaidi na kukosa matokeo katika michezo hii mfululizo ni mchezaji Ibrahim Bacca, lakini pia bila kusahau mchezaji Yao Kouassi Attohoula. Tunajua hawa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana pale klabuni Young Africans. Kutazama Bacca Ibrahim kule kwenye safe side ya backline ya mabeki kule, tunamuona vile ambavyo amekuwa akitumikia timu yake vyema kila siku akihakikisha kwamba hakuna bao ambalo linaruhusiwa kupita kwenye upande wake, lakini licha ya kuwa muda mwingine kunakuwa na makosa pia na udhaifu mdogo mdogo ambao majirani huwa wanautumia kupenetrate. Hapa ndipo ambapo pameonyesha kwamba Ibrahim Bacca ameumizwa zaidi hata na lile goli ambalo Simba iliweza kuwakosa kosa, lakini pia na mambo mengi ambayo yameweza kutokea. Ibrahim Bacca ameyazungumza na kuyaweka wazi kwamba timu yake ya Yanga sasa hivi mashabiki ni muda wa kuwavumilia vizuri.